Ladies and gentlemen, yesterday's protest has taken a different twist, and this is something that I was expecting actually. And that is why we want to do this video, all right? Kuna kitu nataka uangalie kwa makini before we proceed, lakini pia ningekuomba you stay with me up to the end of this video kwa sababu kuna lot of information ambazo nimekusanya nikulete siku ya leo kulingana na kitu ambacho kilikuwa kimefanyika siku ya jana, wale vijana ambao walipata maumivu na kila kitu ambacho kinaendelea. Pia kumbuka MURKOMEN ametoa statement ambayo we want to talk about it, lakini pia Rigathi Gachagua we want to discuss more about him. Lakini before we get there, na kuomba uchukue muda wako uangalie video hii, then we come back.
Yetu umemtoa meno yote hapa, ako na shimo hapa.
Jamaa ananiambia kuna demu ameshutiwa amepelekwa Jamia Mosque. Sasa nikamuuliza anakaa aje ama amevaa aje, akaniambia amevaa t-shirt ya white.
Alipigwa risasi hapa, yeye alikuwa amekaa akigojea gari ya kwenda Kawangware. So askari akasema naua naua, akapiga risasi hapa, risasi mbili, moja hapa na ingine kwa mkono.
Vijana walikuwa wanaandamana, nilikuwa miongoni mwao. Nikakutana na polisi, walikuwa wengi, wakapita wakanifuamia, mmoja akanipika juu kwa kichwa, wengine wakanipika marungu. Lakini kwa hiyo wakati nikabebwa na ambulance, nimeletwa Kenyatta, hasa nimetibiwa, nimeambiwa niende kwa nyumba.
Now, ladies and gentlemen, there is something in that video that tells you that mapolisi hawatawahi wacha kukua brutal kwa wananchi wa Kenya, all right? Now, ladies and gentlemen, I hope you're doing fine and this finds you in good health. My name is Madini Classic and welcome back to our YouTube channel, ladies and gentlemen. Now, Rigathi Gachagua is being blamed kupitia viongozi ambao wanasupport serikali ya William Ruto. Right. I know utataka kujiuliza ni kwa sababu gani wanamblame Rigathi Gachagua, right? Inasemekana kwamba Rigathi Gachagua anatumia goons wa kutoka Kikuyu, yani sehemu ya Mount Kenya, right? Anatumia goons ambao wanatoka sehemu ya Mount Kenya kukuja Nairobi kuvuruga amani ili ionekane kwamba ni serikali ya William Ruto ndo wanafanya hivi vitu vyote. Now, hayo sio maneno yangu. That is how wale watu ambao ama tuseme wale viongozi ambao wanamtetea William Ruto ama wanatetea serikali ya William Ruto wana claim kwamba hizi protest ambazo zinafanyika hazifanyiki tu kwa kupenda, yani kwa wananchi kujitolea kwenda kufanya protest. Wanasema kwamba hizi protest ambazo zinafanyika Rigathi Gachagua ndo amekuwa akisponsor, na wana claim kwamba it is not the first time. Wanasema Rigathi Gachagua amekuwa akisponsor hizi protest tangu finance bill ya 2024. Yani yeye ndo anatafuta kitu cha kufanya ili serikali ya William Ruto ikuwe blamed. Ladies and gentlemen, umeona video ambayo nimecheza sehemu ambapo au vijana, kuna watu ambao wameumia, kuna watu ambao wanazungumza kuhusu marafiki zao ambao wameumia, lakini pia at the same time serikali haijafunguka na kutangaza hadharani kwamba watu ambao wamefariki siku ya jana ni watu wa idadi fulani na ni watu ambao wanatoka sehemu fulani. Lakini sasa hivi hata kuna wazazi ambao wapo pale City Mortuary wanaangalia miili, wanataka kujua, wanataka kuidentify, kila mtu anataka kuidentify mtoto wake. That's how sad it is, ladies and gentlemen. Lakini pia tuangalie ni kwa nini Rigathi Gachagua ndio anashutumiwa, ndio anakuwa accused kwamba kwa hizi protest yeye ndo anasponsor, yeye ndo analipa watu goons wanatoka kule Mount Kenya, sijui ni sehemu gani, kwa sababu hata jana Kikuyu Police Station nimeona ilikuwa imechomeka na inasemekana kwamba ni yeye anafanya hivyo vitu vyote. Lakini ladies and gentlemen, sijui maoni yako yatakuwa yapi? Ni ukweli Rigathi Gachagua ndo anafanya kitu kama hichi, ama hii maandamano ni Wakenya wameamua kwamba serikali hii imetufanyia vibaya, kwa hiyo lazima tuende kwa street and we express how we feel, the feeling, yani vile tunajihisi lazima tu express. Now ladies and gentlemen, Didmus Barasa ni moja kati ya wale watu, I think ni mbunge wa Kimilili, ni moja kati ya wale watu ambao wana insist na wanasema kwamba mtu ambaye ana sponsor hizi protest ni Rigathi Gachagua. Huenda wanasema hivyo kwa sababu Rigathi Gachagua ndo sasa hivi naweza nikasema kwamba yeye ndo anapigana vita na William Ruto, yeye ndo amesimamia opposition. Lakini pia watu wakiangalia vizuri inaonekana paruanja, yani inaonekana wazi kwamba kitu ambacho kinafanyika ni Wakenya wamechoka na hii government, wamechoka na kila kitu ambacho government hii inafanya. Lakini pia naomba usikie maoni yake Didmus Barasa akizungumza issue hii ya Rigathi Gachagua.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Tumesikia mmekuwa na machungu sana na maandamano ya jana na mmezungumza kwa mapana na marefu. Nyi wenyewe mnasema ni maandamano ambayo yalipangwa na kwenye mabano watu kutoka jamii moja ambayo inataka kufanya mapinduzi ya serikali. Labda katika mtizamo wako na maandamano haya ambayo jinsi ambavyo yamekuwa yakiandaliwa, utasema ni vijana ambao wanaandaa maandamano ama kuna wanasiasa ndani ya maandamano haya?
Yule ambaye anaandaa maandamano ni yule ambaye alikuwa naibu wetu wa rais akang'atuliwa kwa kufukuzwa ofisini kwa kuwa mkabila, na anajaribu kutumia kabila lake kuleta taharuki kwa kutisha na kuharibu mali ya wale ambao pengine anafikiria hawamuungi mkono kisiasa, ili atumie umwagikaji wa damu wa vijana wetu ma Gen Z ili kunusura jahazi lake la kisiasa ambalo tayari limekwisha zama. Yeah.
Kwa hivyo unasema maandamano haya si vijana ambao wanapanga, ila kuna wanasiasa ndani.
Si vijana ambao wanapanga maandamano, na hii maandamano si kwamba ni maandamano ya vijana wa Gen Z. Hii ni maandamano ya wahuni ambao wamekuja kupora, kuharibu mali ya umma na kuharibu mali ya wananchi, vile wanavyoona mali yenyewe ilivyokuwa, sababu hakuna maandamano inafanywa hadi usiku, saa 2 ya usiku, saa 3 ya usiku, na maandamano ambayo yamekita mizizi katika maeneo ya kati. Kule ndio mijengo mingi ya serikali imechomwa, mali ya wananchi imeporwa, maduka kuvunjwa, na tunasema yote ikome, na yule naibu rais wetu wa zamani ambaye aling'atuliwa kwa ofisini kwa kufukuzwa akamatwe, apelekwe mahakamani.
Mheshimiwa, mnasema aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akamatwe. Tuna viongozi vile vile, amekuwepo Kamukete ambaye amezungumza juzi, matamshi yake yakawa yameleta hisia kinzani sana miongoni mwa Wakenya, na wanashangaa why is it like being a double standard whereby now wale ambao wanawapinga ndio wanafaa wachukuliwe na tume ya kuchunguza maadili na yale matamshi ya wanasiasa. Mbona ni wao tu na wale ambao wanatoka mrengo wa serikali, nyumba ya serikali, hamwataji?
Si kwamba hatuwataji wale ambao wanapanga maandamano. Mimi nimemtaja naibu wetu wa rais wa zamani kwa sababu akiendelea na safari hiyo ya kutumia jamii yake kuharibu mali ya umma, kuwafurusha wale ambao hawamuungi mkono, asisahau ya kwamba jamii yake ya watu ya kutoka mkoa wa Kati wanaishi kila sehemu ya nchi yetu hii ya Kenya. Kimilili wapo, kila pahali wapo, na iwapo wataendelea hivi na polisi wakose nguvu ya kudhibiti na kulinda mali ya umma, itabidi wananchi wenyewe basi watafute mapanga, watafute vifaa vyovyote vile, walinde maduka yao dhidi ya wahuni ambao wanakuja kuharibu wakisema kwamba wanafanya maandamano ambayo sio ya amani. Yeah.
Mheshimiwa, labda swali la mwisho tukimalizia tu, unafikiria labda serikali inasikia kilio cha mwananchi na labda mara ambapo tunaelekea vijana hao watapata mwafaka dhabiti, wapate kazi, ajira na walio vyuo vikuu waendelee na masomo yao bila kudifaa kosa zao?
Malengo yao yawasilishwe kwa njia ambayo inatambulika kisheria. Serikali ambayo tuko nayo hapa ni serikali ya wananchi wa Kenya na iko tayari kusikiza matamshi na maoni ya Wakenya wote, sababu we exist to make their life better, not worse.
Now, ladies and gentlemen, sasa hivi inaonekana Didmus Barasa na viongozi wengine ambao wanasupport serikali ya William Ruto wana demand kwamba Rigathi Gachagua anafaa kukamatwa, kwamba yeye ana incite watu wengi, he is an inciter, ame incite vijana wengi mpaka inafika sehemu ambapo hawa vijana wanaingia kwenye streets. Ladies and gentlemen, that is what people are talking about, kwamba yeye ana incite vijana mpaka vijana inafika sehemu vijana wanaingia kwenye streets na kufanya hivi vitu. Imesemekana hivyo na sasa hivi wanasema kwamba Rigathi Gachagua anafaa kukamatwa. Ladies and gentlemen, I don't know what you think. Wewe hivi unafikiriaje ukiona hali hii na ukisikiza vile Didmus Barasa anazungumza hivi, unaona kwamba ni kitu ambacho ni sawa ama tuseme labda watu ambao wanamsupport William Ruto ama serikali ya William Ruto inamwekelea tu Rigathi Gachagua, labda kwa sababu pengine Rigathi Gachagua alikuwa ana expect ni mtu ambaye akitoka kwenye uongozi wa William Ruto ama serikali ya William Ruto ni mtu ambaye career yake itaisha. Lakini pia umesikiza Didmus Barasa akisema kwamba Rigathi Gachagua ni mtu ambaye career yake politically is dead, so anatafuta controversies, anatafuta vitu vya kufanya ili serikali ilaumiwe, at least yeye pia apate nafasi kwenye serikali hii. Sijui wewe unafikiria nini, sijui labda wewe unaionaje, lakini kwangu mimi nadhani ni sio kweli. Mimi okay, according to me I think that is not the truth. Mimi naona kwamba when it comes to the protest, Watu ambao wanajitokeza kuprotest ni watu ambao kiukweli wanapigania nchi yao. Mimi that is what I know and that is what I believe, kwamba wale watu ambao wanajitokeza na kusema kwamba wanapigania nchi hii ni wale watu ambao hakuna mtu anawatuma, ni machungu tu wako nao na vile vitu ambavyo vinaendelea. Lakini pia, ladies and gentlemen, inasemekana kwamba idadi ya watu ambao walifariki jana kwenye protest inaongezeka. Alright, wale watu ambao walikuwa wamefariki jana kwenye protest inasemekana kwamba idadi yao sasa hivi inaongezeka, lakini numbers bado zinacheza around 16 17 kwa wale watu ambao wamefariki, lakini wazazi bado wanaenda pale City Mortuary ku identify zile miili ambazo wengine labda wanasema watoto wao hawajui sehemu wapo, yani people are just confused kwa kile kitu ambacho kilifanyika jana, lakini naamini tutapata majibu, tutajua ni watu wangapi ambao walifariki and stuff and stuff. Now, ladies and gentlemen, let me thank you for always being a member of Madini Classic Community. Lakini pia kabla tuendelee, ningeomba sana nikusii unisupport kwa kusubscribe kwenye channel hii. Wakati umesubscribe kwenye channel hii utakuwa umenisupport kikubwa sana, lakini pia kama tayari umesubscribe, ni kuombe kwamba you like video hii ili at least video yetu iweze kufikia watu wengi ambao wanataka habari kama hizi. Now, ladies and gentlemen, Murkomen ametoa statement leo. Ametembea Nairobi sehemu kadhaa wa kadhaa, akaona watu ambao mali zao zilikuwa zimeharibika. Nadhani mmeona watu ambao wana complain, wanasema kwamba stock zimeenda, hawana vitu kwenye shops zao na vitu kama hivyo, na wanauliza serikali sasa hivi tutafanyaje? Alright, hicho ndio kitu ambacho watu wanauliza. After Murkomen kufanya assessment Nairobi town vizuri, kutembea Nairobi town, alienda akafanya press, na kwa press ambayo alikuwa amefanya alikuwepo yeye na pia alikuwa IG Kanja. Lakini ladies and gentlemen, kitu ambacho huwa kinanihuzunisha each and every time na watch au viongozi wakizungumza is the way wanachukua wananchi. Yaani hawa ni watu ambao tuliwavotia wao waketi kwenye hivyo viti na hizo cheo za kiserikali, lakini unakuta kwamba wanatuona sisi kama watu wabaya zaidi, yaani wanatuona sisi kama watu wa makosa makubwa sana, wanaona wananchi kama watu ambao ni magaidi tu, alright? 'Cause kulingana na vile Murkomen amezungumza, kama wewe umekuwa makini kufuatilia kusikiza, amesema yani ni kama mtu ambaye amefanya press kuapologizia mapolisi instead ya kuzungumza na wananchi, alright? Kwa sababu kwenye mazungumzo yake ama maneno yake amesema kwamba yeye yuko behind the police, alright? Lakini pia amesema mapolisi wote, serikali iko nyuma ya mapolisi. Ladies and gentlemen, ukisikia hiyo statement inakuonyesha kwamba kile kitu ambacho mapolisi wamekuwa wakifanyia wananchi inakuwa sponsored na serikali, and that is why Murkomen ako na ujasiri wa kusema kwamba yeye mwenyewe binafsi yuko behind mapolisi, lakini pia serikali iko behind mapolisi, na amesema kwamba hata ikitokea kwamba kuna mtu ambaye labda anaenda kotini kwa sababu ya hizi makesi za mapolisi kuua, mapolisi kushoot na nini, yani yeye yuko tayari, yani yuko ready hata kumpatia huyo polisi lawyer, na anasema yuko tayari hata kusimama nao. Ladies and gentlemen, this is a threat. Kama wewe ni mtu ambaye unamsikiliza mtu kwa makini akizungumza nao, this is a threat kwa wananchi kwamba sasa nyinyi wananchi mnafaa kukuwa protected na mapolisi, lakini as we speaking mmebaki peke yenu. Mapolisi wako na support ya serikali, wako na support ya CS ambaye anawasimamia, IG Kanja mkubwa wao wa polisi pia alikuwepo pale ile time wakizungumza, lakini pia wamesema kwamba vitu ambavyo vilifanyika Nairobi town, walikuwa wameweka cameras tofauti tofauti sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kinafanyika wanaona, na wanasema kwamba wako na a good number of suspects, magaidi ambao waliloot town wakaharibu vitu vya watu, and they have insisted na kusema kwamba they have to be brought to book. Hicho ndo kitu ambacho Murkomen ameinsist na akasema kwamba hakuna mtu ambaye ataacha, atafuatilia vitu kwa makini. Lakini pia ukisikiza vile alikuwa anazungumza, anazungumza ni kama kuna message ambayo anataka kutuma kwa mtu, na I'm certain kwamba ni Rigathi Gachagua ndio sasa hivi, yani kila mtu anamwangalia kama mtu ambaye amesponsor kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. Ladies and gentlemen, sijui wewe maoni yako yatakuwa yapi kuhusu hizi vitu vyote, lakini mimi I'm surprised, nimeshtuka kuona mtu kama Murkomen kuzungumza kama mtu ambaye ana support mapolisi. Yani hicho ndo kitu ambacho kimeattract attention yangu. Mapolisi wamefanya vitu vibaya. Sasa tuseme basi ni kwa sababu jana baadhi yao 1 2 3 of them walikuwa walipigwa mawe jana na waandamanaji, ama tuseme ni kwa sababu walilemewa, they were overpowered na protesters ambao walikuwa wengi kushinda mapolisi, vitu kama hivyo. Sasa ikifika sehemu hiyo, sasa kila kitu inageuziwa, inakuwa kama wananchi ndio watu wabaya. I don't know what you think, ladies and gentlemen. Comment section iko hapo, uniambie ni kitu gani ambacho unahisi kwamba hakikufanyika sawa. Yani hata wewe ukiangalia unasema kwamba hawa viongozi nao vitu ambavyo wanafanya, jamani, kiukweli it is not making sense. This is our country. Wale vijana ambao walikuwa wametoka kupigania nchi yetu ni kwa sababu wanapenda nchi yetu na ni watu ambao wanataka haki tu, ili hata wao vile wana survive, wa survive kwa amani, kwa sababu at the end of the day hawa ndo watu ambao wanapiga kura. Ladies and gentlemen, sitaki nizungumze sana, lakini pia nataka nikupe nafasi hii umsikilize MURKOMEN, then we come back and conclude.
What unfolded yesterday was not a protest. It was terrorism disguised as dissent. There was no peaceful demonstration. It was riots, chaos, and anarchy. Let me therefore state unequivocally that we condemn the criminal anarchists who, in the name of peaceful demonstrations, unleashed a wave of violence, looting, sexual assault, and destruction upon our people. More than 10 Kenyans were killed. Investigations are ongoing on the numbers and the circumstance that this happened. Over 400 were injured. Close to 300 are police officers, some left with injuries they will carry for the rest of their lives. Key government installations and offices were targeted. At least 9 police stations were attacked, 5 of which were torched, including Dagoretti, Molo, and Ol Kalou, to name a few. 88 police vehicles were destroyed. A total of 27 national and county government vehicles were destroyed, and 65 civilian vehicles parked in various police stations, including a school bus, were burnt. The criminals were aiming at the officers on duty. They were after guns in the armories and the police uniforms. 5 firearms were stolen in Dagoretti Police Post, Kiambu County, while 4 were burnt at Kashui Police Post by the very criminals who hid behind the pretense of a peaceful protest. Government offices, including courts, national government and county governments offices were looted and burnt. Businesses worth billions of shillings were massively looted. The criminals targeted kiosks, supermarkets, electronic shops, hotels, and restaurants, among others. I have just come this morning from inspecting some of the looted businesses in the bus station, OTC, Nyamakima, and it is very painful. I met young hustlers, older hustlers, women, young men, youth, and different cadre of business people who were actually shedding tears as they explained to us the suffering they have gone through, with entire businesses being wiped, and most of these businessmen and businesswomen and youth, young business persons, were actually borrowed money from banks, and some of them from Shylocks, to just carry out their businesses. And now everything is looted and destroyed, and they have to start afresh. I need to note also that just like government infrastructure, business and residential premises were burnt, including the one owned by Catholic Church in Embu County. Critical infrastructure such as roads, railway, electricity, and water infrastructure were vandalized. Also of great concern to us, and as though it's a pointer to the motive of the protests, is that the organizers targeted the homes and businesses of elected leaders who support government, including the homes and the business of the National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, Molo MP Kimani Kuria, Mathira Member of Parliament Eric Wamumbi, Kieni Member of Parliament, whose home and supermarket was also targeted, Njoroge Wainaina, MP of Mbeere, whose business premises and home was also targeted, Engineer Bernard Muriuki, and Laikipia East MP Mwangi Kiunjuri, among others, including a number of MCAs. This was not just violence. It was an orchestrated campaign of terror, an assault on our people, our constitution, our institutions, our values, and the very soul of this republic. What was billed as a peaceful protest was in truth a calculated disguise, a coordinated descent into chaos marked as civic expression, masked as civic expression. Beneath the banner of democratic rights, we witnessed a well-orchestrated campaign of political violence. What happened was not spontaneous. It was not random. It was deliberate, it was coordinated, it was funded, and it was premeditated and politically instigated. The mobilized protesters, especially along Kiambu, properties of politicians and civilians allied to government and innocent civilians who this is what was envisaged in Article 37 of our Constitution. The Inspector General of Police, through the Directorate of Criminal Investigations, is carrying out investigations to apprehend and bring to justice the organizers and financiers and of this well-orchestrated campaign of violence. And I want Kenyans to rest assured that the government will pursue justice relentlessly on behalf of all the affected citizens. No person will be spared, regardless of their political or financial status. I know it's been promised before that every time such violence is meted on citizens in the name of protesting, promises have been made before that criminals will be charged. I want to say, for avoidance of doubt, that the Inspector General of Police will follow the Constitution to the letter, and all these criminals will be arrested and investigated. I must say that sitting here in the command center yesterday, I managed to see some of those videos and cameras that have picked some of these criminals. And I have no doubt that we have enough evidence to make sure that these looters, including the financiers, including the vehicles that were bringing money in the name of protest, giving money to protesters in different corners of Nairobi, especially in Muindi Mbingu Street. I believe that those criminals will be arrested, they will be charged. Those who stole guns from Dagoretti Police Station and those who torched police stations and people's houses, people's businesses, looted them, we are going to have to do a very massive mop up so that we can be able to arrest them. But it is important to note that the wheels of justice don't only depend on the police. It's also important for us to appreciate that the judiciary have a very important responsibility to protect the citizens of this republic. More often than not, every time this situation happens, either these protesters are given very favorable bail terms, or sometimes they are even released free on free bond. It is up to the judiciary to decide if they want a country of law and order or they want anarchy akin to what we saw yesterday. And as I said in my statement, recently, a section of church leaders and a section of diplomats went public and asked the Inspector General of Police not to stop anyone who wanted to come to town to protest. It is now clear that there was no protest, it was chaos, anarchy. Parliament was being targeted and State House was being targeted. Those who planned this chaos had a very premeditated plan. They shared that plan, including online. And the plan was to take the symbols of authority and democracy, our symbols of democracy in the Republic, which is Parliament and State House, to make sure that they show that they have achieved some sort of a regime change. So this is nothing to do with Protests. This is nothing to do with freedom of expression. It was unconstitutional attempt to change the regime of this republic. And this is therefore, yesterday what the police did to foil was they were able to foil an attempted coup. Our security agencies exercised remarkable restraint amid extreme provocation. I want to say this to the brave officers injured while protecting Kenyans, property, key installations, including Parliament, judiciary, and State House, against rioters and no doubt hired thugs. We feel your pain and sacrifice that embody the truest expression of patriotism. It is now urgent for us as a nation. I just wanted to say before I read my last paragraph that I know that no church member, and I repeat, there will be no bishop, neither Catholic nor Anglican or any other church leader who will come public to defend the police. I know that for sure. Nobody will speak about how the police were attacked, injured, and suffered immense pain as a result of the various. Nobody will do so. I also know that no diplomat will come to public to defend our police because it is not in their interest for Kenya to be a safe nation and to be a prospering country with full democracy. All those people would prefer anarchy, chaos at the expense of peace. And since there is no one who is going to defend our police officers, I want to speak authoritatively here. I thank you, our police officer, for a job well done against the extreme provocation. And some police stations were attacked by thugs. And their mission was just to get the guns and police uniform. And I can see some of these boys on TikTok. They are wearing police uniform, calling themselves sergeants, and that they have taken over power. Make no mistake, we will come for you, and we will come hard. It doesn't matter the noisemakers, doesn't matter those who are calling us names. I will defend the police officers. All the police officers who did a very good job yesterday, you have my full support. 100%. Even if you need a lawyer or you need anything, you have my back, and you have the back of this ministry. And I have your back, actually. And I have your back, and the ministry has your back. And the government has your back.
Now, ladies and gentlemen, let me say thank you very much for staying with me up to the end of this video. I don't take it for granted. I always say sisi ni familia ya, na that is why kila siku kukitokea kitu nakuja hapa nihakikishe kwamba nimefanya update so that unaweza ukajua vitu ambavyo vinaendelea. Kwanza nimekuonesha video ya wale mavictims ambao wamepata majeraha, lakini pia wengine ni marafiki ya wale watu ambao walishutiwa, na nikakwambia kwamba idadi ya wale watu ambao sasa hivi wamefariki Kenya mzima kwa protest ya jana, kuna sehemu ambazo obviously serikali hawatakubali kutuambia ni kwamba ni watu kiasi fulani, that is fine, lakini kwa wale zile mahospitali ambazo labda tuseme watu wamevisit na wale familia ambao tayari wameona watu wao na wakaamini na wakajua kwamba wamefariki, inacheza from 20 to 16, that is Kenya nzima, lakini inaonekana kwamba numbers zingine bado zina rise, bado zinaendelea. Lakini pia tumezungumzia Rigathi Gachagua ambaye anakuwa blamed na kuambiwa kwamba yeye anakuwa accused kwamba yeye ndo amesimamia hizi protest, yeye ndo analipana, yeye ndo alianzisha hizi protest kutoka mwaka jana 2024, 25th of June. Na sasa hivi wale viongozi ambao wanasupport serikali ya William Ruto wanataka Rigathi Gachagua akamatwe na afungwe kwa kuincite wananchi kuleta vurugu na kulipa goons. Hicho ndo kitu ambacho wanasema. Lakini pia tumezungumzia speech ya MURKOMEN ambayo imeonekana kama threat kwa wananchi na pia kusupport mapolisi ambao wamekuwa wakinyanyasa wananchi, and people have been talking about this. Kipindi MURKOMEN alikuwa anazungumza, nimejiuliza swali, nimejiuliza hivi huyu mtu akizungumza haoni wananchi bado wana machungu na hata story ya Albert Ojwang ambaye kipindi hicho hakukuwa na protest, lakini mapolisi ndo wamefanya akafariki. Sasa mbona yeye akuwe na hasira ya protest ambayo imefanyika, of which kitu chake hakijaibiwa, mtoto wake hajapigwa, hajauliwa, mbona asifikirie Vile vitu ambavyo mapolisi wamefanya before ifikie sehemu ambayo maGen Z wanakuwa na hasira na wanaamua kukanyaga street, mbona asione huo uchungu? Mbona yeye kitu ambacho anazungumzia ni anajaribu kuexpress the way wananchi wanadharau mapolisi, the way wananchi ni watu, yani vile ameita, unajua ukisikia hiyo statement yake kuna the way ameita wananchi kama goons, criminals fulani tu. Ladies and gentlemen, we also talked about that, lakini pia nimekupatia nafasi kwenye comment section uniambie wewe maoni yako kwa yale yote ambayo tumezungumzia ni yapi. Ladies and gentlemen, let me say thank you for always being a member of Madini Classic. Bye bye. Let's meet on the next episode of the day.